Nachosema wampe timu wa Selemani Matola. Kitakachokuwa kina kwangu mimi naiona kina shida kidogo kwa Matola ni kwamba amekuwa kocha msaidizi. Mara nyingi pale amekuwa kocha msaidizi, makocha wanaondoka yeye yupo. Sasa sijui kama ile nguvu power ya kwamba mimi sasa ni kocha mkuu na wale wachezaji wakaitikia mwito wakaona mkuu mkuu, kama walikuwa wanamuona kama yeye msaidizi. Si unaniona point yangu kidogo hapo kwamba ni kwamba wanamuona kama msaidizi, alafu anakuja kukaa kama yeye kocha mkuu, labda hii kitu kitamsumbua kidogo, lakini sio kazi, sidhani kama anaweza akaachiwa timu akakosa uwezo, kwa sababu kwanza ana experience, pili labda ana sifa ya kuwa mwalimu mkuu wa timu, tatu amekaa na walimu tofauti wengi, kwa kuna kitu pengine ameweza kujifunza kutokana na hao professional coaches jinsi gani ya kuenenda na kuendesha timu katika utaratibu wa ufundi labda na nini. Kama kweli atakuwa ameweza kujifunza kutokana na hayo akachanganya na ya kwake na ule wenyeji, kama mimi ni soka la Tanzania nalijua, mazingira ya Tanzania nayajua, pengine anaweza kafanya kazi. Wasiwasi wangu ni huo tu kwamba kutokana na kwamba yeye anakuja kuwa assistant coach na wachezaji, unajua mara nyingi na wenyewe kwa sababu viongozi hawathamini sana wakocha wazawa. Kwa hiyo hata viongozi saa nyingine wanaweza kama Selemani Matola viongozi akamsema mbele ya wachezaji, lakini baadaye huyu, je, huyu mtu anaweza kapata heshima yeye ya viongozi kama wanampa kocha wa nje, wale wachezaji kama wanampa mwalimu wa nje, watampa na huyo? Sasa mimi nimekaa kwenye timu kama msaidizi na wakati mwingine nimekuwa caretaker. Sawa, hata Yanga wapi, lakini unakuta wachezaji unawaangalia na wewe wanavyokuja kuona wanaipa na heshima, lakini wengine wanaona ule mzungu ule yule mzungu, unaona? Yaani inferiority complex iko hata kwa wachezaji. Yaani ule ushamba wa mawazo wa kusema huyu mtu anatoka nje labda ndio sahihi, upo mpaka kwa wachezaji wengine. Lakini tukithamini cha kwetu inawezekana ikawezekana. Lakini hilo kwa Selemani Matola mimi nasema wamwachie, lakini hiyo kitu kidogo ndio kinaweza kumsumbua. Selemani Mwalimu pamoja kwamba ameenda kushiriki labda mashindano ya World, sio? Lakini kwenye timu yake alikuwa anapata mileage, alikuwa anapata nafasi ya kucheza muda gani? Yaani kupata ile game fitness.
Mashindano alicheza.
Alicheza baadhi ya dakika zote 90. Si unaona? Hakuna dakika nyingi za kuweza kucheza uwanjani. Kwa hiyo alikuwa anaonekana mwalimu kumtumia huyu, alikuwa anamtumia by the way kama kuonyesha kudeliver kwa mwalimu yule. Sasa akija kule klabu yake ya Simba kuingia nao wanampa dakika chache za kucheza. Sasa huyo mchezaji ambaye amepewa dakika chache ambayo tulitegemea kabisa hata kwenye timu yake ya klabu chake watampa nafasi dakika 80, 70, ndio mchezaji anayetaka kutumika kwenye mashindano makubwa. Akipewa dakika nyingi za kucheza. Inachotafuta hapa ni game fitness. Kwamba huyu amecheza lakini kama dakika 20, dakika 15 bado hazijamtosha sana. Mwalimu amempima hivyo, hata alipokuja kwenye klabu yake akaonekana sio chaguo la kwanza. Kwa hiyo angalia walimu wachezaji ambao pengine wako. Mimi ukisema Paul Peter kama timu ya JKT wamempa muda mrefu wa kucheza, at least kusema aje akae apate uzoefu wa wale wachezaji wa kina Msuva. Hata wakija kuondoka, lakini yeye yuko timu ya taifa ana practice. Kwa hilo lilikuwa jambo kubwa. Lakini kwa Selemani Mwalimu naona walimu wameangalia ile dakika za kucheza uwanjani katika mashindano competitive games zimekuwa ngapi? Je, choice za wale walimu waliokuwa chini yao. Unajua mchezaji kama yule kwetu sisi, mimi kurudi kwangu na kwetu hapa ilikuwa ni hasara, sio faida. Unaona? Kwa sababu nilitegemea hata kama anataka kuachwa kwa kuja kwa mkopo, ingekuwa klabu cha pale pale nchini au nchi nyingine, sio arudi Tanzania. Kurudi Tanzania na maana tuna prove failure kwamba mchezaji huyu amekwenda kule amegonga ukuta ndio anarudi huko. Kwa sababu mchezaji mwingine kama Msuva aliwahi kutolewa kule kwa mkopo timu akakataa kuja huko. Akaenda nchi nyingine, akaenda nchi nyingine, akaenda hata Iraq sasa hivi yupo anacheza. Lakini sio kusema arudi nyumbani, anaona kama nikirudi huku nitakuwa narudi nilikotoka. Sasa mchezaji wa namna hiyo mimi naona wameangalia mambo yote yanayopitikana. Hata mimi mwenyewe ningekuwa mwalimu nafikiria kwa nini unarudi? Kwa nini mwalimu unaikuona vipi? Na mwalimu yote akimuona mchezaji huyu afai, muamini hata wewe mwalimu mwingine atamuona hivyo hivyo. Hakuna mwalimu atamuona huyu sasa ndo anafaa sana kuliko yule. Atamuona wote, atamwamini siku moja, mechi moja, mechi ya pili anaona mbona adeliver kile ninachokitaka. Ndio maana hata kule walifanya nini? Walimtoa kwa mkopo. Lengo la mashindano yale ni kwenda kushindana, lakini kushiriki, tukisema kushiriki tunakuwa tunafanya kosa. Lakini mimi nadhani kwangu mimi nasema kwa sababu ishafanyika, sisi kama Watanzania tutaunga mkono. Mimi kama coach naunga mkono hata makocha waliokuwepo lakini mimi niliona ilipendeza zaidi wale waliotengeneza timu kuingia kwenye mashindano hayo wangekwenda tena kwa mara nyingine. Yaani mimi kwa mtazamo wangu kama TFF wangekaa wametulia, Wangekwenda kwa sababu ndio waliotengeneza timu ikaingia katika mashindano hayo.
Kwa maana Hemedi Morocco.
Kwa hiyo wale wanajua nini pa kuanzia pa kuendelea. Mwalimu Gamondi anaweza kawa kaja ni mwalimu mzuri, kashiriki huko Singida huko, lakini matokeo atakayoanza kuyapata kule yataweza kuwapa elimu au somo chama chetu cha TFF kwamba maamuzi tuliyochukua pengine yalikuwa sahihi au pengine yalikuwa tumevuka sana kuja kuchukua uamuzi kama ule. Lakini mimi nadhani walikuwa wanastahili makocha wazalendo walioenda kuipeleka ile timu waende kupambana nao. Kama kulikuwa kuna swala la kwamba kuna marekebisho Hapa sisi tuna makocha ambao senior makocha tuko wengi, anaweza kukaa TFF hapo kwa kumtumia kijana TD wetu Oscar Mirambo ni msikivu, kwa sababu angeweza kuita tu jopo na nini, tukae na wale makocha tuanze kuichambua timu tukaanza mashiriki mashindano mpaka tulivyopenya, kinini kileta kugumu, tuchangie mawazo wote pamoja. Tukichangia mawazo wale waingie watumie wayafanyie kazi yale mawazo, tuone inakuwaje sasa. Kwa sababu mtu anakwama, ukimwambia toka nenda mlingi ile, huwezi kujua huyu atakuja kufanya nini, si ndio? Yaani kila wakati toka nenda rudi tena, wale walivyokwama pale itakiwa walete, tuambie wenzetu mlichokwama 1 2 3, na wenyewe wasema tulikuwa tunapata ugumu 1 2 3. Hiyo inakuwa nzuri, inajenga taifa ambalo baadaye inakuwa timu nzuri. Timu nyingi zimejengwa kwa muda. Mimi nilikuwa Hungary. Hungary timu yao zamani ilikuwa inashiriki sana. Kuna Puskás, tunaona mchezaji alikuwa anacheza timu ya Madrid, yule alikuwa mchezaji mpaka amemtengenezea sanamu kwa Puskás. Yule yuko kule Hungary. Na timu yao wana vipaji sana wachezaji, lakini ilikuwa haifanyi vizuri. Lakini walichokifanya nchi ile, kwa sababu profesa alikuwa anafundisha sisi soka, alisema waliita watu mbalimbali. Kama timu yako wewe unatoka Mbeya City inafanya vizuri, unakuta mwalimu ana kitu fulani huyo. Njoo. Wanaenda kuchukua mwalimu mwingine amefanya vizuri, wanamchukua. Wanachukua psychologist, wanachukua watu wafanya biashara wakubwa, wanajua nini wanafanya, wanajua mpira, wanafuatilia makampuni yanao sponsor yale nini, wanakaa pamoja, get together. Kwa nini timu haifanye vizuri? Jamaa anaulizwa. Coach yuko pale wa timu ya taifa. Kwa hiyo lazima watapata idea huyu, idea hiyo, idea watapopwa pamoja, watakao watafanya kazi, mwalimu hii hapa kazi. Umeelewa? Sasa timu ikaja kufanya vizuri baadaye kwa sababu wamechanganya mawazo ambayo wakati watu ndani mule mule wanaoona timu yao taifa inao na wamempa kocha wa timu ya taifa yao ni Mwangare. Kwa hiyo tunataka wewe bwana muende saizi mfanye na wachezaji waliita. Wachezaji mna 1 2 3 ambacho mlikifanya vizuri. 1 2 3 mnakifanya vizuri. Kiendelezeni kizuri, hiki kibaya kitoeni. Mimi nadhani ingekuwa mawazo kama hayo ni vizuri sana kuliko tunaamuaga uamuzi tunatokea kunyamazisha watu wanaopiga kelele. Timu ya taifa ile ilitengenezwa, si ndio anampa kutengeneza sasa kwenda kwenye mashindano? Mimi wewe swali hilo labda ujibu mwenyewe kwa sababu niliona ndio maana nikatoa mawazo yangu kwamba wachezaji yeye kutengeneza kuwaunganisha, kama mwalimu anaweza kafanya kile anachoweza kukifanya, lakini nadhani wachezaji kwa sababu vilabu vinawatengeneza sio timu ya taifa. Ila sasa kutengeneza mbinu sasa kwenda kwenye mashindano tunamwachia mwalimu wa timu ya taifa ndio afanye sasa, kwa sababu yeye ndio anajua tunashiriki na timu gani zile, inabidi azisome timu kwenye group lake, ajue zina style wa kucheza, wachezaji wazuri wapi gani nini kile, na hawa wafanye mazoezi hayo. Sasa kweli tuna muda gani? Sio kama wiki moja au mbili nadhani. Walimu wazawa wapo wanaweza kuaminika, lakini kwa nini wanakosa nafasi pengine sana wanalizwa hata walimu wageni? Hilo swali nadhani ulikuwa unalizungumza hapo nyuma kwamba kwa nini wachezaji wa makocha wanatoka nchi za jirani, Burundi, sio Kenya, wapi wanakuja kufundisha timu zetu. Mpira sasa umeingiliwa, mimi nasema soka la Tanzania. Tuseme kama ni biashara au nini? Kuna watu wengine mimi sijui, sina uhakika, lakini wanasema hata nyinyi waandishi wa habari mmekuwa mawakala. Mnaenda kwenye timu naambia bwana tutakuletea kocha toka nje. Tumeona vilabu vingapi vimeletewa makocha. Sasa ni kama ulizo kutafakari wa makocha au pengine unaona kwa viongozi wanamjua huyu kocha kweli? Lazima ameletewa na mtu anaitwa wakala. Na wakala mwenyewe waandishi wa habari wa Tanzania au nini wanavyosema watu. Mimi sijui, lakini nimesikia hayo maneno kwamba mwalimu anaweza kukaa na kwa nini wewe kocha professional yako unayo lakini huwezi kupata timu, wanakuja walimu ambao hawana uwezo kutoka nchi za nje na wanapewa timu, wakati nyinyi makocha wazawa tunaona kabisa uwezo wenu mnao na hampewi timu. Unaelewa? Sasa watu wanatengeneza maisha, wanatengeneza pesa, kwa sababu akimleta mwalimu akimwambia labda tutengeneze mitango ya pesa ili upate kazi, na wale viongozi wakakubaliana, kwa sababu wanaona huyu mtu anaaminika, akienda kwenye chombo chake watamzungumza kocha, watampamba vizuri kwamba ni mzuri, na viongozi anakubali wa timu, wanamchukua siku mbili tatu, anaona timu inafanya vibaya, inafanya vibaya, kila ukimwangalia ni kocha kutoka nje, ni professional coach. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kuviangalia viongozi wetu, mimi nasema nao vile vile wakawa wanajitafakari kweli, walimu wapo na tupo. Kwa hiyo kila mtu ana mapungufu na kila mtu ana mazuri. Mapungufu mtu anaweza karekebishika, lakini mazuri yakaboreshwa zaidi kwa sababu ni uzuri. Tusitupe chetu, usiache mbachao kwa msala upitao, anasema. Kwa hiyo mimi nasema bado makocha wazao wana haki ya kuaminiwa, na mimi nawaunga mkono, nasema waaminiwe, waweze kufanya kazi na wapewe msaada wote ambao wanauhitaji. Nadhani watafanya kazi zao vizuri na mafanikio yataonekana. Mimi mtazamo mwalimu anategemeana kwamba kuna wachezaji wa professional pengine wakina Mbwana Samatta, wakina Msuva, labda wanacheza nafasi moja ambao wanacheza Paul Peter. Kwa hiyo akaona kutokana na experience ya professional hawa waliokuwa professional zaidi kuliko waliocheza ndani humu katika ligi ya kwetu. Kwa hiyo mwalimu ameamua labda kuwapa kipaumbele wale wa professional kucheza katika hiyo position. Kwa hiyo mimi ninachosema anaweza kuwa mchezaji mzuri, amefanya vizuri, magoli 5 si haba, lakini consistent wachezaji wetu tumeshajua. Tunaona mechi inayokuja yenyewe anaweza kaendelea na hiyo au huko nyuma alikuwa anafanyaje.
Kwa hiyo mwalimu ameangalia mengi katika kuweza kuhakikisha anaweza kumchagua mchezaji au akamwacha.